Apostle, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu. Nilikuja hapa mkesha wa kuvuka mwaka.
Yes.
Nilikuwa nimeteseka sana, nilikuwa na uvimbe sehemu za siri.
Ulikuwa umefura sehemu za siri.
Tulikuwa na vitu zimefura, ilianzia nyuma kafura kama miba hivi, muda kidogo ikaenda mpaka mbele.
Aha. Aha. Yes. Ikaenda mpaka aha.
Sasa nikaenda hospitali, daktari akanipea dawa ya kuchoma hizo vitu, hizo pimple.
Dawa ya kuchoma.
Ikakauka mwezi moja tena ikarudi sasa na nguvu kabisa.
Aha.
Sasa ikawa inasambaa kila mahali. Nikaenda hospitali ingine kule Athi River. Daktari akanipima akasema hii hatuwezi, maybe ubook appointment ya daktari mkuu akaweze akuandikia barua utafute hospitali kubwa.
Yeah. Okay, nini ilitendeka after kuja kesha?
Sasa venye nilikuja mkesha nikakanyaga madhabahu, si kuongea kitu, niliamini tu nitapona.
Yes.
Baada ya wiki moja madhabahu hapa hiyo usiku, baada ya wiki moja hizo vitu zikapotea na zikapotea kabisa mpaka leo.
Ulipanda madhabahu hapa. Yes. Mpaka leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono sema hii madhabahu. Nyosha mkono hapa sema hii madhabahu inafanya kazi. Unajua ni vizuri udili na kitu unajua kinafanya kazi. Hii madhabahu ina majibu na itapatia mtu majibu leo. Kwa wale waamini. Hiyo kitu ilikuwa imekusumbua muda gani hiyo ya kufura?
Kutoka 2019.
Kutoka 2019 mpaka mwaka huu ulipopanda hapa kwisha.
Yes, mpaka huu mwaka nilipopanda hapa sasa, nilipewa, nikasema wanipee dawa ingine ya kuchoma, akasema itakuharibu.
Aha.
Lakini sasa nikasema kuliko niende ni book appointment, nilikuwatch kwa TV nikasema wacha nikuje hapa.
Yes. Yes.
Nilipokuja basi ikapotea.
Ikapotea.
Saa hii niko sawa kabisa.
Na umeoa.
Haya, nimeoa.
Siku ile mama alikuwa na shida.
Hakuwa na shida.
Siku zile yani mama si ulikuwa umefura.
Si ndio nilikuwa hakuna kitu nikienda sasa.
Hakuna kitu ungeenda. Lakini sasa hivi mko sawa. Si Yesu apewe utukufu jameni.
Saa hii niko sawa.
Sema amen. Unajua miujiza ingine, na usione kama mtu kushuhudia muujiza kama hiyo ya private ni rahisi. Ina maana kwamba ilikuwa imumalize, lakini maana Bwana ametenda, anaiongea. Mungu akubariki sana. Thank you very much. Asante.